Unajua nini? Unajua nini blaza? Navyoona kiukweli Mzee Lunda ametujengea mazingira mazuri. Hata nilivyoona kiukweli ndoa yako na shemeji hapa kiukweli inaweza kafanyika hapa na ikaisha.
Ndiyo.
Au sio?
Ndiyo mke wangu, shemegi ametuleta pahali pazuri kabisa. Zamani tulikuwa tukifika hapo na hakuja kuwa hivyo.
Basi nafurahi sana kiukweli. Kiukweli mazingira yenyewe hata ndoa yenu wewe na shemeji inaweza kaisha hapa hapa, au sio shemeji? Ndio hivyo. Basi nafurahi sana mahali pazuri kwa Papa Lunda. Blaza jitu hili. Itakuwa malaika, itakuwa Mungu amenishushia malaika mbinguni.
No kaka, mimi namjua yule. Baba yake jeshi, tena kaka yake mnene hivi.
Unamjua?
Hakosi naye. Yule ukimuona pale kaka yake yuko nyuma.
Wajeshi watafanya kitu gani blaza? Unajua mimi nimetembea na wajeshi aina wajeshi wangapi? Mimi mipaka zote hizi nimevuka. Sasa huyu mpuuzi mmoja mimi atanifanya nini mimi kama kudiplay? Hata ujinga.
Kaka, shauri yako, mimi nimekuambia yule sio mwanamke wa kufuata saa hizi. Ule akitembea haiko mwenyewe. Huyu mwingine ni kaka yake anasululu yupo. Hata baba yake wanatembea pamoja. Mali kama na hapa huwezi kumwacha mwenyewe.
Acha ujinga. Wewe unasema hivyo kwa sababu uko pale na shemeji au sio shemeji? Kwa sababu yamekupata pale anataka mimi nibakie hivyo hivyo tu mzembe mzembe.
Kaka yangu na wivu.
Acha ujinga. Hivyo nini japo kwa mimi nimempenda wa kwangu. Mimi nimempenda shemeji yangu. Acha ujinga. Dada. Ngoja niko. Dada. Dada. Samahani. Dada.
Kaka umenitangaza. Kaka baba yake
Habari basi. Kiukweli mimi ninavyokuona ulivyotokea kule mlangoni kuingia humo Papa Lunda, kiukweli imetokea mimi nimekupenda. Hasa bla zangu pale amekuwa anasema eti wewe ni mtoto wa mjeshi, baba yako mjeshi. Sasa nimemwambia mjeshi kitu gani? Unajua mapenzi na mjeshi tafanya nini? Sasa si mimi imetokea tu nimekupenda dada. Sasa ndugu yangu huyo huyo ni mumbea tu, anataka kuingilia mambo ya watu ati eti mimi nisikupende.
Basi kwa taarifa yako, yeye si mbea. Alivyokuambia na ndio hivyo. Isitoshe kuwa kaka yangu anakuja. Akinikuta hapa na wewe atakufanya vibaya.
Acha ujinga, sasa kakako atafanya kitu gani? Unajua mimi nimetembea na watoto wa wajeshi wangapi?
No, please, mimi sina haja ya kufanya vibaya mbele ya marafiki yako, sawa? Niache.
Ah, samahani basi.
Yesu! Kaka wamekukataza, kubali kaka.
Basi ngoja nilivyokuona kikweli mimi nimekupenda mara moja. Sasa mjeshi kitu gani?
Na kaka yake nyuma kabisa, mjeshi baba yake.
Acha ujinga. Hiyo mjeshi mpuzi mmoja atanifanya nini? Atanifanya nini? Unajua mimi nimeongoza vikosi aina vikosi. Sasa huyu mpuzi mmoja mimi atanifanya nini baby? Mimi atanifanya nini? Hisi ni kumpiga tu. Mimi nimeongoza vikosi aina vikosi.
Kaka, shauri yako kaka.
Nimeongoza ng'ombe kuvutana na majani, nimeongoza vikosi aina vikosi. Sasa huyu mpuzi mmoja atanifanya nini baby? Mimi nakupenda kweli. Acha ujinga, acha ujinga, usiniguse mjeshi kitu gani?
Please, naomba usinishike, sawa?
Yesu!
Ananiuliza kaka. Sikampenda mimi.
Nilikuwa nasema eti dada yako aje anatafuta kazi.
Nakwambia usichanganye mimi. Zungumza naye, zungumza naye usikilize.
Mimi nilikuwa namwambia aende atuongelee na wewe na baba yako ili tuweze kupata kazi. Mimi na shemeji yangu hapa tunatafuta kazi.
Ndio, ndio hivyo, sisi tunatafuta kazi.
Kweli? Au sasa wewe wafunza adabu.
Nini? Nini?
Maemba mwangu. Ina bana.
Yesu!
Nini? Ai, nani rafiki yangu wewe shemeji?
Rafiki yako nani?
Jamani,
Shauri yako. Si umekatazwa wewe?
nimekataza na nani?
Umekatazwa.
Nini?
Shauri yako.